Asante sana Joshua Makori kwa taarifa za spoti. Tumesema siku ya Sabasaba tunaalika wachezaji wa Manchester United kama wageni mashuhuri katika hafla hiyo. Tuangazie taarifa moja kabla tufunge, ambapo wazee wa Kikuyu viongozi wa kidini na wanasiasa wameendelea kukashifu vikali mahakama ya juu kufuatia uamuzi wa mahakama hiyo ambao unaruhusu jumuiya ya wapenzi wa jinsia moja kusajili vikundi vya harakati zao nchini Kenya wiki moja iliyopita. Walishangaa kwa nini mahakama hiyo ilitoa uamuzi wa kutoa uhuru wa kujumuika kwa kile walichokieleza kuwa ni kinyume cha sheria. Mwandishi wetu Martin Mwaura ana mengi zaidi.
Wakizungumza katika harusi ya kitamaduni kwa jina Ngurario kati ya Daniel Ng'ang'a ambaye ni meneja mkuu wa kampuni ya maji ya Muwasco na mkewe Eunice Wangoi katika kaunti ya Kiambu, viongozi hao walikashifu uamuzi huo na kusema hawatakubali katu ndoa za watu wa jinsia moja nchini Kenya.
We are African and marriage can only be between a man and a woman. Si ni kweli? So hata kama ni kubadilisha katiba, even my colleagues in parliament tumeelewana kabisa. We will do whatever it takes. And I agree with one of the speaker. Hata kama ni sahi, mimi najua tuko na njaa and people are suffering. Hata tuwe maskini aina gani, even if they bring for us billions of dollars, afadhali tukae na njaa yetu, but the marriage institution must be protected in Kenya and in the rest of the world.
We should say the same here in Kenya, and we should reject by all means.
Mbunge wa Uriri Mark Nyamita akisema kuwa uamuzi huo na ndoa za watu wa jinsia moja ni kinyume na tamaduni na imani za Wakenya. Na huko Embu, viongozi wa Kenya Kwanza waliokuwa wamefika kwa ibada ya misa katika kanisa la St. Peter's ACK Church wakitoa hisia sawia, huku uamuzi huu ukizidi kuzua hisia tofauti humu nchini, asilimia kubwa ikipinga uamuzi huo wa mahakama.
If you offend that judicial authority, you must strive to understand what the people desire, what the people want. Katiba ya kwanza ilianguka kwa sababu ya uzushi ya kwamba ilikuwa inakubaliana na shoga. The first referendum was defeated because of a rumor. It was not true. It was just a rumor that this new constitution is allowing perversion in our society. Wananchi hata walikuwa hawasomi. Ukikutana na wananchi asema katiba gani ile ya shoga, tupa nje. Dissolve the Supreme Court of Kenya and remain with only the High Court and Court of Appeal. Because if you cannot be able to interpret Article 45 of the Constitution, then what job are you doing in that very highly respected and honored court?
Na Nyandarua, makanisa yameitaka serikali kutoruhusu msukumo wa nchi za kigeni kuipa mwelekeo wa kufuata kuhusu swala hili, kwani nchi ambazo zinaipa serikali msukumo zinaruhusu ndoa za watu wa jinsia moja.
Ni mmoja wa kukataa katakata ya kwamba kuna msichana kwa msichana, mwanaume kwa mwanaume. Sasa kama wewe ungefanywa hivyo, ungelikuwa na bibi, ungelikuwa na watoto. Kwa hivyo mimi na kanisa langu tumekataa katakata.
I echo the words that were said that Kenya is a godly country, and as we pray, as we kneel down, we cannot bow such evils to happen in our country. Let me pray that God is going to help our country and even the government to shut down those kind of evils.
Ijumaa iliyopita, mahakama ya juu iliamua kwamba uamuzi wa bodi ya asasi zisizo za serikali nchini Kenya kukataa kuandikishwa kwa jumuiya ya wapenzi wa jinsia moja au kikundi kingine chochote chenye maneno mapenzi ya jinsia ndani yake. Martin Mora, NTV, kaunti ya Murang'a.